E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Simba Rama Simba pamoja na mwanamke wake. No. Jamani, nimeenda mbali sana. Nimeenda mbali sana jamani, sio mwanamke wake bali ni video vixen wake wa kwenye wimbo wa Mapozi, binti ambaye kiukweli watu wengi kweli kweli wameweza kufurahishwa naye na Diamond Platnumz bwana akawa anaombwa kwamba bwana kama vipi huyu mwanamke ndo atoke naye kimapenzi na sio Zuchu. Najua bwana watu wengine wakafika mbali zaidi wakasema oh, mara uchawi upo jamani, Zuchu kweli kamroga Diamond Platnumz, haiwezekani. Diamond Platnumz bwana aache warembo kama hawa aende kwa Zuchu. Unajua tena kila mmoja ameongea lake na mimi niko hapa kukusogezea vyote. Sasa Diamond Platnumz bwana hakukomea kuposti video ambayo nimetoka kuletea akiwa ananyweshwa maziwa na huyu mwanamke, alafu nakuja na kuandika kwamba hivi jamani, kwa hiyo mwanaume anatakiwa afanye vitu gani ili mwanamke aweze kumfanyia vitu kama hivyo mbwembwe katika maisha ya ukweli. Unaona bwana kwamba bwana mwanaume anatakiwa afanye vitu gani ili mwanamke aweze kumuonesha hizi mbwembwe ambazo Diamond Platnumz alikuwa akionyeshwa na huyu mwanamke katika maisha ya ukweli, mambo ya kuoshwa miguu, kunyweshwa maziwa na vitu kama hivyo. Watu wakaanza kusema ina maana Zuchu kumbe aga kufanyia vitu hivyo unavipata kwa video vixen. Haya, Diamond Platnumz bwana hakukomea hapo, akaja akaposti hapa picha akiwa na huyu mwanamke ambaye anaitwa sikujua anaitwa sikujua nani jamani, nimemsahau jina lake vizuri, ni anaitwa Sikujua Mponda. Unaona bwana, Sikujua Mponda au Mponda Sikujua. So ndo hivyo, lakini yeye jina lake anaitwa Sikujua. Sasa Diamond Platnumz bwana ameweza kupost hapa picha akiwa anacheza ile ni basketball. Unaona bwana, akiwa anacheza hiyo basketball, alafu na kuja na kuandika kwamba hapa Sam Mapozi Music, kwamba Sam hashtag Mapozi music video behind the scene official video link in my bio now. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema kwamba fanya mapenzi na huyo mtoto, acha ujinga bwana, hizo ndo pisi sasa na sio yule cheusi Zuchu. So unaweza ukaona hapa so hapa anasema afanye mapenzi bwana na huyu mwanamke sikujua na sio Zuchu cheusi. Huyu akaja akasema da, ila jamani, kwa sababu kwamba kama unaamini Simba hata mwacha salama huyu mwanamke, like hapa. Huyu akaja akasema huyo kashaliwa shwa. Huyu akaja akasema sio tunaamini tayari ni done. Huyu akaja akasema kwamba Simba mlaswala, kwa sababu kwamba kama unaamini Simba atampelekea moto huyu mdada, like hapa. Hizi comment mbona ni nyingi hivi? Huyu akaja akasema kwamba akipata logo lazima apeleke moto. Huyu akaja akasema lazima, lazima yani hakuna pesa ya bure. Akaja akasema ndo hivyo kabisa. Kwa sababu kwamba hivi kweli basketball inafungwa hivyo jamani? Huyu akaja akasema acha kabisa, take the shot. Akaja akasema kwamba kwa kweli take the shot. Akaja akasema pia kwamba kama unaamini Mungu ndo kila kitu, gonga like hapa. Akaja akasema kwamba hata nisipogonga bado yeye ndo kila kitu kwangu. Kwa sababu kwamba hivi usipogonga like kuna shida utapata. Huyu akaja akasema kwamba no, hakuna shida. Nilipata, ila kitu anachotafuta ni like tu. Kwa sababu kwamba kumbe basi kuna zile kama Mungu akafanya hiki comment amina. Kumbe huwa wanataka tu comment, ogopa sana. Yakaja akasema ni vizuri zaidi ila wako kwenye business hao. Anasema kwamba sisi ndio binadamu bwana. Yakaja akasema binti hamjamtagi jamani huyo. Watu wakaanza kumtagi hapa. Yakaja akasema kwamba tunatibu vibamia jamani. Yakaja akasema pia kwamba anayemfahamu amtagi basi ili tukamfollow. Yakaja akasema Zuchu is typing. Yakaja akasema pia kwamba Diamond is replying. Yakaja akasema pia kwamba ulipoa sana mwanetu, kwa sababu kwamba Zuchu na huyo bora yupi Diamond Platnumz. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hivi Diamond Platnumz unaacha pinki hii Katari, unahangaika na udongo ule Zanzibari kwetu kabisa, au umerogwa mwanetu, eti Mama Dangote amsaidie kijana wetu bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hujui anakipata kipi rasta, alafu mapenzi hayachaguliwi.
Anasema kwamba nawe wapo wanauliza mke wako kakupendea nini? Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nikisema hii message umekosea, sijui nitakukwaza bro, ila ngoja tu nipite. Yakaja akasema basi na mimi nijibu Tanasha Donna Oketch na Zuchu, kwamba Tanasha Donna Oketch na Zuchu nani mzuri? Jibu kutoka moyoni, sio kufurahisha mtandao. Diamond Platnumz. Yakaja akasema pia kwamba Diamond, I appreciate your work brother. You make us proud of having you in Tanzania and the world. Mungu akupe miaka mingi, maana hakuna anayeweza kuziba pengo lako brother. Kwa sababu kwamba kama namkubali Simba, gonga like hapa. Yakaja akasema kwamba anayejua username yake please. Yakaja akasema mtagi huyu demo ise. Kwa sababu kwamba demo ni mkali sana huyo. Kwa sababu kwamba hapo haponi huyo. Yakaja akasema matikiti kudondoka. Kwa sababu kwamba hapo kwisha ndo kasha nengwa huyo. Yakaja akasema Simba unafeli wapi aise na hicho chuma. Yakaja akasema asante, ukiwa na chongo lazima uone kengeza. Yakaja akasema shwa, kwa sababu kwamba that is your match. Yakaja akasema pia kwamba huyo mtoto unaendana naye sana bigi. Yakaja akasema kwamba kama mtu unamtaja mdogo sana na hujui nini cha kufanya, okay. Matangazo hayo. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba oya we. Yakaja akasema pia kwamba mapozi na mimi, kwa sababu kwamba kwa mapazia ya decor nzuri na ndani karibu tukuhudumia kwa sababu kwamba kaka Simba huyo mbona anakuja kuja hivi. Yakaja akasema matikiti yanadondoka mwenge. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba demu mkali kweli huo, uongo mbaya. Kwa sababu kwamba bosi kama mbona nafasi ya huyo huko ndani bado ipo. Yakaja akasema kwamba wifi wa taifa huyo. Yakaja akasema Zuchu chuo aliwezaje? Yakaja akasema pia kwamba itakuwa ni balaa kwa sababu kwamba Simba tembo kachoka, unacheza mapozi na matikiti oya we. Sijui maana gani we. Kwa sababu kwamba mwambie mali yake shaliwa, demo mzuri kweli kweli.